Kwa sasa bado tuendelee na mazungumzo na binamu. Tuambie hasa toka ushike hatamu kwenye nafasi hii ulionayo kwa sasa mkoa wa Dar es Salaam, una kipi hasa cha kujivunia kwa wana CCM wenzio kwa kuwavusha pengine kutoka daraja moja kwenda daraja jingine kisiasa?
Tutakapomaliza uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa ni sherehe yetu ya kwanza, kwa sababu nina mwaka mmoja sasa na mwezi mmoja wa pili sasa tangu, na bado sijakutana na mkiki mkiki wa kiuchaguzi.
Ndio.
Lakini ambacho najivunia, nimekwisha zunguka wilaya zote, majimbo yote, nimeshashuka kwenye kata nyingi, nimeshakwenda kwenye matawi mengi, nimeshazunguka kwa mabalozi wengi.
Ndio.
Ni mwenezi ambaye ninakwenda mpaka mwisho kabisa. Na hata hivi nazungumza, mkutano wangu wa mwisho nilifanya Selenge, Selenge huko Mbagala, kwenye kata ya Mbagala, mtaa unaitwa Selenge, ambapo nilikwenda kupandisha bendera kwa mabalozi wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Hii Mwenezi Project ina programs tatu. Moja inaitwa Haachwi Mtu, nyingine inaitwa Chimba Chimbua, na ya tatu ni hii tunasepa na kitaa wewe uogopi.
Ndio.
Haachwi Mtu maana yake kila ambaye anafaa kuisaidia CCM nimekuwa nikikutana naye, aliyeko ndani ya chama na hata walioko nje ya CCM.
Ndio. Sawa sawa.
Na tumefanya jitihada za kushawishi wapinzani walio bora kwa ajili ya kuja kutusaidia, lakini kupunguza makali yao kwenye maeneo kadhaa.
Ndio. Ndio.
Wengi wamejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa mkono wangu.
Sawa sawa.
Lakini mikutano tumefanya mingi ya mafunzo, kwa maana mimi kama mkuu wa mafunzo wa mkoa nimefanya mikutano mingi kwenye jumuiya zote, kwa maana UWT, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, chama ngazi zote, mafunzo ya kiitikadi, mafunzo ya falsafa, mafunzo ya kiuongozi, miiko, sera, lakini pia kwenda kuzungumza na kuwaelewesha wana CCM yale mambo yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais na serikali yake, kuzungumza utekelezaji wa ilani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nimefanya shughuli kubwa zaidi ya kuwatia moyo na kuwapa nguvu wale wachaguliwa wetu, kwa maana madiwani, wabunge pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa, kwa yale ambao walikuwa wanajiona kwamba wana udhaifu, angalau tumeenda kuwatia nguvu.
Ndio. Ndio.
Tunaingia mitaani, tunajivunia tunachokifanya na tunakieleza.
Sawa sawa.
Mwamko wa Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam umenyanyuka na umeongezeka, na sio vizuri kujisifu, lakini pia ni vibaya kujipuuza.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna kazi nimefanya Dar es Salaam kwa mwaka mmoja na miezi miwili.
Sawa sawa.
Wenye macho wanaona na wenye midomo wanasema.
Ndio. Hongera pia kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, kwa sababu hata uenezi naona umeanzia nyumbani ya mpaka mama bungeni kule.
Nashukuru.
Maana sisi CCM wakati yuko pale Baba Samia. Ni nini hasa siri ya mchezo binamu?
Alisema of course ni bahati mbaya tu ya kawaida ya mtu kughafilika, lakini inaweza kuchagizwa na kwamba matatizo yaliyoko ndani ya chama chake yamefanya sio muda mwingi akikizungumzia chama chake, hasa hadharani.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine hilo neno linakuwa halipo, lakini ndani ya familia, not only tu mumewe ni mwana CCM, lakini ni kiongozi wa CCM.
Ndio.
Not only tu ni kiongozi wa CCM, ni msemaji wa CCM. Not only tu ni msemaji wa CCM, ni msemaji wa CCM katika mkoa mkubwa. Not only kwamba ndio mkoa mkubwa, lakini ndio mahali kuna wapiga kura wengi ambao lazima waambiwe sana, na mumewe anaweza kusema sana.
Ndio.
Bahati mbaya sana inayomkuta, usemaji wangu umesababisha familia nzima yote ni CCM kasoro yeye. Yaani watoto wangu wanne na mjukuu mmoja, wakwe zangu na mama na yani wote tumekwenda.
Ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Maana yake amebaki yeye kwenye familia yetu kwamba ndio peke yake wa upinzani. Kwa hiyo kwa mfano leo nilikuwa nimetengeneza t-shirt za zimeandikwa ile slogan ambayo tulifanya juzi kwenye ile tamasha letu kubwa ya tunasepa na kitaa, wewe uogopi.
Ndio. Ndio.
Zimeletwa pale nyumbani, naye amejichagulia kwake, nina picha ya Mheshimiwa Rais Samia. Kwa hiyo naye anazo mbili za kwake, ameondoka nazo, anavaa. Maana yake ni kwamba yani CCM kwake imekuwa kama maji.
Ndio. Inaenda kumuingia taratibu.
Yani akikwepa kuyanywa ataoga, atanawa.
Taoga, tanawa. Ataka kusafishia vyombo.
Yani hana pa kwenda. No, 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 yani she got nowhere to run. Huu ni ukweli ambao wala sina ubishani nao. Na simuoni Chadema wakimwamini tena, simuoni.
Ndio.
Kwa hiyo nimwambie tu kwa kutumia HOTBIZ. Kwamba na hili linaweza kuwa ni kwa mara ya kwanza nasema
Ndio.
kijua ndio hiki, akichelewa kuanika atatwanga bichi. Sijawahi kusema mahali popote, leo nimetumia HOTBIZ kufanya hii exclusive.
Shukrani sana. Kwa hiyo hawa ndio.
Namwambia Mheshimiwa Hawa Bananga, kijua ndio hiki, ukichelewa kuanika utatwanga mbichi. Huwezi kukaa na mume ama mke asiyekupenda, ondoka, atakuua.
Ndio, ndio.
Chama cha Mapinduzi kipo, using'ang'ane.
Kwa tutegemee lolote kutokea kwake.
Of course, na mimi niko nyuma huo ya hilo jambo, ni mpango kabisa. Yaani kiukweli sasa wala sisemi kabisa.
Ni mkakati ambao umeuandaa.
Yaani kusema na CCM wenzangu watasema sana tu, maana kama kukosea atakosea sana.
Ndio. Kwa hiyo tuwe tayari kumpokea na mashamsham tu.
Maanake sasa sikiliza bana. Mafuta kama sasa hivi sasa yameishiwa, hana hela. Katoka ziara. Ametoka ziara sasa hivi, hana hela. Mafuta nimemwekea. Yanatoka Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Akitaka kwenda hata nguo za kwenda na hivyo, yani hana pa kupumulia. Mezani anakutana na CCM kwenye sahani ya wali.
Ndio.
Yaani kila mahali ni CCM. Wewe utazungumza, utaacha kusema CCM. Kwa bana ndio hivyo tu.
Kwa kweli.
Kwa kutumia HOTBIZ leo ni kwamba acha tutumchane, kwamba mambo ndio hivyo, au sio?
Hongera sana. Ndio.
Akizingua zingua shauri yake.
Atakuta nafasi ndo zishajaa na mambo yashaondoka.
Wanasema asije akakuta it's too late to catch the train.
I say, Mwenezi, ni hivi majuzi umesikika ukisema mnapoenda kuteua mtu kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi wa kitaifa sehemu yoyote ile, mnazingatia haiba ya kiongozi mnaenda kumkabidhi majukumu hayo. Pengine mmetuacha kwenye sintofahamu, basi ni aina gani ya haiba ambayo Chama cha Mapinduzi hutumia kumteua mtu kuwakilisha katika nafasi husika?
Kura za maoni za CCM ni za watu wachache ambazo zinaenda kuamua nani awe mgombea.
Naam. Naam.
Kura za maoni za mwenyekiti wa serikali ya mtaa, za mbunge, ama za diwani. Niishie hapo, tuache za urais. Lakini sasa nizungumzie hapa kwenye mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambao ndio goli ambalo liko mbele yetu. Wanachama wa CCM watamchagua mgombea wao, lakini haitoshi kuwa ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa mpaka wananchi wakamverify kwa kumpigia kura ili awe mgombea wao.
Ndio. Sawa sawa.
Unapotaka kushinda uchaguzi lazima upeleke bidhaa sahihi sokoni.
Naam.
Bidhaa sahihi sokoni ni kupeleka mtu ambaye anakubalika na wale wapiga kura wa mwisho. Sio kwa sababu nyinyi wana CCM mnamuelewa alafu mkadhani na huko nje anaeleweka. Lazima tutege masikio tusikize nje wanasema nini.
Ndio.
Mheshimiwa Rais ametuambia tusipojipanga kushinda tumepanga kushindwa.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam chini ya mzee wetu Abasi Mtemvu na katibu wake Elias Mpanda hatujapanga kushindwa.
Ndio.
Wenye viti wangu watano wa CCM akiwemo kaka yangu Shaweji Mkumbula wa Kinondoni, Mama Zena Mgaya wa Temeke, mzee wangu Siku Njema wa Kigamboni, mzee wangu Shosho Mbowe wa Ubungo, pamoja na Side Saidi Mnyamwezi Sultani wa Alhaji wa Akiba wa Ilala.
Ndio. Alhaji.
Tumekubaliana tunakwenda kurahisisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuleta wagombea watakaorahisisha kazi ya kuwanadi.
Ndio.
Tukitapeleka mgombea ambaye watu watasema huyu ndiye, tutapeleka mgombea ambaye haiba yake inaonekana kama mtu mwadilifu na mwaminifu, mchapakazi.
Ndio. Sawa sawa.
Narudia, hatutachagua kiongozi kwa sababu ni mshikaji wetu.
Ndio.
Hatuchagui kiongozi kwa sababu ni ndugu yetu. Hatutachagua kiongozi kwa sababu ni mume, mke, mjomba, shangazi. Hatukuchagui kwa sababu una hela. Hatukuchagui kwa sababu umekaa siku nyingi.
Ndio.
Hatukuchagui kwa sababu umetuhonga. Tutakuchagua kwa sababu kitaa kinakutamka.
Sawa sawa.
Tunakuchagua kwa sababu unarahisisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Tutakuchagua kwa sababu una adabu za CCM, una ile haiba. Naambia watu kiongozi wa CCM anaonekana kwa muonekano, sio kwa sababu unaweza kuwa una haki ya kunywa pombe ndo unywe uzibe ulale kwenye viti baa.
Ndio.
Kiongozi wa CCM hayuko hivyo.
Ndio.
Sio kwa sababu una uhuru wa kuwa na mpenzi ndo uzururu umekamata kiuno barabarani unaning'inia mtaani, haipogwe hivyo.
Mm.
Mpaka mwisho wa siku watu watashindwa kutofautisha chama na wewe. Chama kimelewa, chama kimeopoa. Tutataki mtu wa namna hiyo. Hatuko tayari kuchagua mtu dalali.
Mm.
Kumekuwa na malalamiko kila mahali, maeneo mengi ambayo yana viwanja vipya.
Ndio.
Kigamboni huku ni sehemu, Ilala, Ukonga nimekuta malalamiko hayo, na sehemu ya Segerea, kuna maeneo ya Ubungo, Kinondoni, maeneo ya Mabwepande kule na Bunju.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Mm.
Wenye vitu wamegeuka madalali, hawana nafasi kwenye chama chetu, hawana. Dalali atakuwa dalali, mwenyekiti atabaki kuwa mwenyekiti.
Mm.
Kesi za ardhi zinafunguliwa, wenye viti ni sehemu ya watuhumiwa, hawana nafasi. Na kama kuna mtu anasikiza HOTBIZ sasa hivi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ama mshikaji wake ni mwenyekiti, ndugu yake, mume au rafiki au mwanae, amwambie tu kimenuka, kimenuka.
Mm. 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 Ndio.
Yeye sio sehemu ya mpango wetu ujao.
Yeye haogopi.
Yeye haogopi. Mheshimiwa Rais ametuambia malalamiko ya ardhi yamekuwa ni mengi kwa sababu ya madalali. Na madalali ni wengi wanakuwa wenye vitu wa serikali za mitaa.
Mm. Ndio.
Unataka kazi ya udalali, endelea. Wacha uwenyekiti.
Mm.
Uwenyekiti wa serikali ya mtaa lazima uwe ni mshikaji, rafiki, mwana wa kitaa.
Ndio. Mm.
Yaani unakuwa rafiki yao kwa sababu ndio mahali unaambiwa maneno ya mwisho na watu wako. Mtu anakuambia neno lake la aibu, anakuja kukwambia.
Sawa sawa.
Na kingine, kiongozi wa CCM mwenyekiti lazima awe na kaba, lazima friji ligandishe.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Mtu unakuja kuambiwa mambo makubwa, anakuja mtu anakuambia bana, mimi na jambo limenishika, kesho watoto wangu wanafukuzwa shule, naomba niweke dhamana jambo langu ili angalau ni sijui, unajua ni vile vitu vya mwisho mtu anakuambia, mimi mke wangu amenifanya hivi, mume wangu kafanya hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Wewe unamaliza dakika moja ushanyanyua simu, sina ubuyu. Wa ubuyu gani? Kiongozi wa CCM unakaba, lazima uwe unajua kustiri, unagandisha. Mpaka huku unatoa siri za watu na siri za vikosi utatoa.
Mm.
Lakini kuna kingine nawaambia ni utani, lakini utani mkubwa kabisa.
Mm. Sawa sawa.
Ukiwa kiongozi unaalikwa kuna sherehe na nini, au sio bwana?
Mm. Ndio.
Mabuffet pale umekaa mbele, kuna mkao wake. Sio kiongozi umekaa tu umejiachia pa, yani umekaa tu kama vile unasubiria mwenge.
Sawa sawa.
No, sio hivyo. Unakaa fresh, yani unakaa kama huyu kiongozi amekaa kistaarabu. Time ya kwenda kula, au sio? Naenda pale buffet, mabuffet ni marefu.
Mm.
Unakuta mtu aruki kituo. Da da da, no, yani kiongozi hata aibu huoni. Huku mwisho pale kuna maji, unaweka maji huku umeshika, unaweka soda huku, huku umeshika sahani umejaza mpaka uone mbele, unaangalia kwa pembeni hivi.
Mm.
Alafu unaona mwenyekiti, no. Yani sasa kama unakula buffet kiasi hicho, ikiwa hazina inakuwaje? Sasa kuna vitu ambavyo sasa nawafundisha kama unajiona una appetite, yani nyongo inadondoka sana kama mamba.
Mm. Eh.
Maki nyongo mamba si kali. Ili ukiona unadondosha sana nyongo, jifanye kuna time kama kuna simu iliita, toka nje, kajisuluhisha hata na rafiki yake mtaani hapo au chipsi vumbi, afu rudi, sukutua na maji.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ukifika pale nenda kidigitali, okota kapaja, okota sijui kanini, ondoka mbele. Au sio?
Mm.
Usitie aibu. Sawa?
Sawa sawa.
Kiongozi wa chama chetu hata kuna staili ya kuita watu, kuzungumza, payuka kwenye mikutano. Sio umekaa hapa unaita mtu kwa no.
Mm.
Yaani kuna aina kiongozi akisimama kiongozi wa CCM unasema huyu ndiye.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo yoyote, na nitoe wito, mtu yoyote mwenye kutaka kugombea kwa Chama cha Mapinduzi,
Mm.
chama kitakapotoa tangazo lake, kwa maana pale ambapo wenye viti wataondoka madarakani, ule uchukuaji wa fomu utakapoanza, wajitokeze watu.
Mm. Ndio.
Siogope mtu yoyote, so long as una sifa zinazoainishwa na katiba ya nchi na Chama cha Mapinduzi. Sifa za katiba ya nchi ni uwe na miaka 21 kwenda mbele, ujue kusoma na kuandika, uwe mkazi wa kawaida wa eneo husika.
Mm. Ndio.
Wa kawaida.
Mm. Ndio.
Kama kuna mtu ambaye anataka kugombea mahali fulani na mpaka sasa hivi sio mkazi wa kawaida, tafuta ustaarabu wa kuwa mkazi wa kawaida, uonekane unalala na kuamka hapo. Kama bana, kama unataka kugombea utafuta na nyumba ndogo, kaa huko kwa mtoto ajue unaishi hapo.
Mm.
Lakini sifa za Chama cha Mapinduzi, wewe ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi, unayetimiza maagizo na miiko ya mwanachama, unaotimiza zile ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Za mwanachama. Mm.
Yeah.
Mwenezi, umegusia swala hilo pia. Tayari ndani ya chama kwa baadhi ya maeneo tumeshasikia na kuna tokota huko ndani, watu wameshaanza kupanga safu zao.
Kwa dhamana yako ulionayo, nini unawaambia hawa watu hivi sasa wakati bado hata dirisha hilo la kwenda kuchukua hizo fomu halijafanyika?
Maelekezo ya chama yanasema palipo na kiongozi wa kuchaguliwa haparuhusiwi kuanza mbio zozote mpaka patakapotangazwa. Kufanya kinyume chake ni kuhatarisha nafasi ya huyo mnayetaka awe, kwamba atajikuta ameondoka madarakani.
Ndio.
Waacheni walioko madarakani wamalize muda wao. La pili, viongozi wa CCM wakisimama upande mmoja wataleta mpasuko, wasionyeshe interest zao kwa wagombea, waache mchezo huu uwe huru, wataamua kwenye vikao vya uteuzi.
Ndio. Lakini
Kwa kama wanafanya ni kosa,
bado kuna viongozi hao hao ambao wanatengeneza hayo makundi na kushawishi baadhi ya wanachama waende wakafanya hivyo.
ikithibitika kwa ushahidi usio na mashaka, lalamiko lilifika kwenye ngazi husika.
Ndio.
Kama kiongozi ni wa tawi, lalamiko lifike kwenye kata yake.
Ndio.
Kama ni wa kata, lalamiko lifike kwenye wilaya yake. Kama ni wa wilaya, lalamiko lifike mkoani, na kama ni wa sisi mkoani, pelekeni lalamiko taifani kwa ushahidi, with vivid, yani ushahidi ambao hauna shaka.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Moja ya watu wangu hapa production imeniambia leo hii kuna surprise ambayo umeifanya ndani ya studio ya HOTBIZ. Kwa mara ya kwanza wanaanza kumuona mwenezi akiwa na kofia kichwani, tena kofia yenye nyota zake na visa kutosha Air Force. Nini hasa kimekusukuma siku ya leo kutupia kapero namna hiyo?
Mimi sio mpenzi wa kuvaa kofia kwa sababu siamini kama napendeza na kofia.
Naam.
Ndio maana hujawahi kuniona navaa kofia. Kilichotokea ni tulikuwa tuko na bi mkubwa tunazurura mahali fulani, wife akainunua.
Bi mkubwa kwa maana ya okay.
Alipoinunua nika testi, nilikuwa na mtoto wangu mmoja wa pili akaniambia imekupendeza, kwa hiyo nikaivaa.
Sawa sawa.
Lakini nilivaa kwanza nilikuwa niirudishe, nimejikuta wale wameniacha ofisini wakaondoka, nikabaki na kofia. Sasa imenikuta sasa, problem ni kwamba nywele ni ndefu zimeshavurugika. Kwa hiyo hapa lazima nitafute kitana, vinginevyo ningeshavua, kwa sababu kwanza nasikia joto la ajabu.
Sawa sawa.
Lakini sasa ngoja nicheck kama ikikubalika
Basi irudishie kwa sababu imekupendeza pia kabisa.
kweli, nitajicheki kwenye nani HOTBIZ, kwenye mapicha na nini. Ikiwa hivyo basi nachagua inakuwa ni chata rasmi.
Hongera kwake, hongera kwa Mheshimiwa Hawa Bananga kwa kuweza kukupa muonekano mpya kwa siku ya leo namna hiyo.